Habari za asubuhi. Ni matumaini yangu kwamba nyie wote wazima, na sisi pia tunashukuru Mwenyezi Mungu katuwezesha kuwa na afya njema na kuweza kufika siku ya leo hapa na kukamilisha dhamira yetu ambayo ndio imetufanya tuwaite siku ya leo hapa. Kama mnavyotuona hapa mbele, nimeongozana na sponsors wangu kwenye hii program. Hii program inaitwa EBU. EBU ni program ambayo ime-aim kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara, lakini vile vile kwenye elimu unapata burudani, unapata utalii pamoja na uwekezaji. Ndio maana ya neno EBU. E imesimama kwenye elimu, B imesimama kwenye biashara pamoja na burudani, na U imesimama kwenye utalii pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo leo tunawaletea program ya EBU. Hii program tume-aim zaidi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Lakini sio tu wao, tume-aim pia kwa wale watu ambao wameajiriwa na wanatamani sana kuendelea kujiendeleza kwa baadaye waweze kuwa wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo ni program ambayo tunatarajia kuianza kuifanya tarehe 8. Itakuwa ni program inaenda siku 3 mfululizo, na tuna aim kuchukua watu 40 tu. Na kwenye hao watu 40 tunawachukua kutoka Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti. Itakuwa program ya siku 3 kama nilivyoeleza. Tutaanza tarehe 8 mwezi wa 11, tarehe 9 na tarehe 10. Tarehe 8 itakuwa kutoka Dar es Salaam, tutatumia SGR, tutakutana na watu kutoka mikoa mingine Dodoma, na baada ya kutoka Dodoma kutakuwa na usafiri ambao utatubeba kutupeleka moja kwa moja mpaka Mwanza. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nzuri sana na ina vivutio vingi sana. Ukifika Mwanza kuna vivutio vingi sana. Sasa kwenye kupata elimu hapo hapo tukasema tusitoe elimu ambayo itaenda kuchosha watu ambao watapenda kujiunga na sisi kwenye hii program ya EBU. Kwa hiyo katika elimu tutapata nafasi ya kufanya utalii ambao sasa ndio tutafanya pale mkoani Mwanza. Tutatembelea vivutio tofauti tofauti, tutapata nafasi ya kuona simba, tutapata nafasi ya kula tukiwa kwenye zoo, tutapata nafasi ya kupata lunch tukiwa kwenye boat tunaizunguruka ziwa la tukiwa pale Mwanza tunaona mandhari ya Mwanza tukiwa ndani ya ziwa huku tunapata lunch. Lakini pia kutakuwa na semina ambayo itaanza saa 2 mpaka saa 6, na ikifika jioni kutakuwa na live barbecue. Tunaenda kwenye mambo ya burudani sasa, maana tutakuwa tumeshapata elimu mchana kwa maana ya semina, ambapo kwenye semina tutafundishwa mambo ya branding, how to brand your business, lakini pia tutapata kupata elimu ya how to manage your account na mambo ya finance. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara kuweza kujoin na sisi, kujiunga na sisi kwenye hii program ya EBU ili tuweze kupata nafasi pia ya kupumzika, kutuliza akili. Tunajifunza, lakini at the same time tunaburudika na kuendelea kuona mandhari ya nchi yetu, namna gani tuna vivutio vingi, na kupata kubadilishana mawazo na wafanyabiashara wengine. EBU kwa baadaye tunawaza kutengeneza application, lakini kwa sasa hivi tumeanza na kutengeneza jukwaa ambalo litawafanya sasa wafanyabiashara kwa pamoja kukutana, kuweza kupata elimu na baada hapo kubadilishana mawasiliano kwa maana ya networking, kuongea, kila mmoja ajue mwenzake anafanya biashara gani. Kwa yule mfanyabiashara mdogo atakutana na wafanyabiashara wakubwa, atajifunza, na baada ya hapo kukaa kama pamoja, kupata burudani na vitu vingine kuendelea. Kwa hiyo M kubwa ya kwanza kabisa ni kufungua, kukutanisha au wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa, na tuweze kuendelea kupata elimu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Nadhani hapa Mr. Salolo amelielezea vizuri, especially ukiwa mtu ukiwa na familia, kuna muda kidogo unahitaji zaidi kwenda kwenye familia ili na wenyewe wapate muda wako, waenjoy na wewe. Sasa mimi nimekuwa nikifanya biashara muda mrefu sana na nimekuwa nikikutana na changamoto mbalimbali, na hii mpaka kufikiria kuleta hii program ya EBU Ni kutokana na hizo changamoto ambazo mimi kama mimi nimezipitia. Kwa hiyo mimi naweza kutenga muda wangu wa familia, naweza kutenga muda wangu wa biashara, na kila biashara natengeneza muda kwamba kipindi cha miezi hii miwili nita concentrate labda na kufanya kuangalia sales zikoje au program za marketing zimeendaje ofisini kwangu HRD, kwa sababu na wenyewe HRD ni moja kati ya sponsor kwenye hii program. Lakini kuna wakati naweza nikakaa nyumbani mimi mwezi mzima, miezi yani miwili, nisitoke kwenda popote. Ni mimi nakaa nyumbani nasubiria watoto warudi, nichukue madaftari niangalie, tubadilishane mawazo. Sababu mimi ni mtu ambaye naongea sana na watoto wangu, hadi yule mtoto mdogo kabisa wa mwisho nampa time ya kumsikiliza, japo bado hajaweza kuongea, lakini ukiwa na nafasi ya kusikiliza watoto utapata kujua mtoto wako ni mtoto wa namna gani. Kwa hiyo napangilia, na kuna muda napotea kabisa, yani it's me and my husband too, hata wiki. Kwa hiyo baada ya kutengeneza huo muda kwa namna hiyo, naamini kila mtu ana appreciate kwa muda ambao nitakuwa nimeutenga kwa ajili yake. Kwa hiyo naamini pia watoto huwa wana appreciate muda ambao nautenga kwa ajili yao, na kwa sababu wananijua mama yao ni mfanyabiashara, lakini pia ni msanii. Kwa hiyo wanaelewa kabisa kuna muda nawaambia jamani, sasa hamtaniona kwa kipindi fulani. It's okay mami, tunapigiana simu, tunaongea, nikifika sehemu ya kupumzika najua watoto wanaendeleaje. Kwa hiyo napata muda mzuri wa kutenga muda wangu na vitu ninavyofanya kwa ujumla. Lazima unapotaka kunyanyuka, hakuna kitu cha bure. Sisi tulichokifanya tumepiga cost za usafiri ambao watatoka Dar es Salaam, tumepiga cost ya SGR itakayotoka hapo mpaka Dodoma. Kutakuwa na magari ambao yatawapakia kutoka Dodoma. Sasa sababu ndio meeting point yetu ya kupokea na watu wengine kutoka mikoa mbalimbali. Tutakutana Dodoma, tutatoka Dodoma mpaka Mwanza. Kwa hiyo kutakuwa na gharama za usafiri kutoka Dodoma mpaka Mwanza, lakini pia watakapofika Mwanza tunahakikisha mnaenda kulala sehemu nzuri. Tayari tuna hoteli kama tatu tumeshaongea nao na wametupa price ya kwa discount ambayo sasa itawafanya watu waweze kulala pale kwa siku mbili, lakini pia na hizo activities zote ambazo tumesema watazifanya. Kuna kiwanja cha mpira, anayetaka kucheza mpira, anayetaka kucheza netball atapata nafasi. Lakini pia kuna wale wanaopenda wanyama kama mimi, unataka kumuona simba, twiga, utapata nafasi. Lakini pia kuna wale wanapenda kuendesha boat, speed boat, pia watapata nafasi. Kwa hiyo kiasi ambacho tumekiweka kwa watu ambao watatokea Dar es Salaam watalipia 870,000, lakini pia tunaowapokea kwa mikoa mingine watalipia 810,000. Hiyo 870,000 na 810,000 ita include vitu vyote hivyo ambavyo tumesema vitapatikana kwenye hiyo program ya EBO. Mimi wito wangu kwa Watanzania na wafanyabiashara pamoja pia na waajiriwa. Kwa sisi wafanyabiashara muda mwingi tunafanya sana kazi, unakuta mtu umechoka, hata muda wa kupumzika huna. Naomba tutumie muda huu wa mwezi wa 11 tarehe 8, 9 na 10 kufanya mapumziko ambayo hayatakuwa sio mapumziko 100%, lakini yatakuwa mapumziko ambayo utaenda kupata elimu, lakini at the same time utapata enjoyments na kuweza kupata network, kukutana na watu wapya. Yaani hautaondoka pale kichwa chako kikiwa empty. Hautaondoka pale ukiwa unafikiria sawasawa kama unavyofikiria sasa hivi. Utaondoka pale na kitu kichwani ambacho kitaenda kubadilisha mtazamo au namna nzima ya kuendesha maisha yako na biashara zako kwa ujumla. Hiyo sijaitengeneza kwa ajili ya watoto zaidi, lakini kama mtu anataka kuja na mke na watoto, nadhani tutaangalia namna gani ya kufanya. Inategemea tu yuko na idadi ya watu wangapi, kwa sababu pia sio programu ambayo tume-aim kuchukua watu wengi, hapana. Tunataka kuchukua watu wachache sana ambao tutaweza kuwa accommodate na kuwapatia, wanasema kuwapatia service wanayo deserve. Kwa sababu tukichukua watu wengi tunaweza tukashindwa kuwahudumia, tunaweza tukashindwa kuwa manage, alafu tukaruin kila kitu. Aim yetu ni mtu apate elimu, apumzike na kurelax at the same time. Kwa hiyo tunahitaji watu 40 tu.
Takapokuwa nimetimiza watu 40, so far tuna watu kama 7 8. Tutakapokuwa tumetimiza 40 tutafunga na tutaangalia. Hii ni program ambayo ni endelevu kama nilivyosema, na kwa baadaye tutaifungulia app, na hiyo app itakuwa inatoa elimu na vitu vyote hivyo ambavyo tumevitaja hapa kwa leo. Burudani ambazo zitakuwepo kwenye hicho kipindi, kutakuwa na mziki laini ambayo itakuwa ni tarehe 9 hiyo. Kutakuwa na mziki laini, lakini pia kutakuwa na comedians ambao watatuchekesha, kwa sababu tunaamini tutakuwa tumekula chakula cha kutosha cha ubongo. Kwa hiyo pia tunahitaji sasa moyo ujimwagi. Kwa hiyo kutakuwa na mziki, kutakuwa na hizo sessions za comedian, lakini pia kutakuwa na karaoke ambayo hiyo karaoke tutakuwa tunafanya sisi wenyewe sasa tutakao kuwepo kwenye hiyo program. Lakini pia kutakuwa na live barbecue, kwa maana ya kwamba ng'ombe anachinjwa pale, anachomwa hapo, na wewe uko hapo unakula nyama fresh. Yes.
Sawa sawa. Lakini pia kwa sababu Rose ni msanii na unaimba pia, labda kwenye watu 40 hao wanaweza wakapata bahati ya kushuhudia show yako live pale labda.
Tawaimbia. Yaani bila shaka. Hakikisha tu wewe haukosi. Yaani show ya kwangu. Uzuri bosi hapa ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi nitaperform. Nimechagua Mwanza kwa sababu kwanza Mwanza wote tunajua ni sehemu ambayo kwanza ina vivutio vingi. Yaani the way tu ilivyo, yaani kama umepanda ndege ukiwa kule juu angani ukiwa unatua, unaiona Mwanza ilivyokuwa nzuri. Lakini pia ina vivutio vingi ambavyo mpaka mtu atoke Dar aseme naenda Mwanza, lazima kuwe na sababu kwa nini anaenda. Kwa mimi nilichokifanya, nimetengeneza sababu ya watu waseme kwa nini niende Mwanza. Asije tu Mwanza, aje Mwanza kwa sababu Mwanza kuna program ya EBU, atapata elimu, lakini kwenye kupata elimu atakutana na wafanyabiashara wenzake, na hapo hapo kwenye kukutana na wafanyabiashara wenzake atatalii pamoja na kuburudika. Kwa hiyo nimechagua Mwanza kwa sababu Mwanza ni mkoa ambao una vivutio vingi sana. Yaani wataenjoy kwa kifupi. Sijachagua Mwanza kwa sababu mimi nakaa Mwanza, hapana, lakini kwa sababu ya vivutio vilivyokuwepo. Lakini pia tumesema tutapanda SGR. Mtu kwenda Dodoma lazima awe na sababu, yaani kwa nini naenda Dodoma? Eh? Na ni wengi bado, kama tunavyojua ndo kwanza imezinduliwa. Kwa hiyo naamini hata ile hatua tu ya watu ambao watakaotoka Dar es Salaam, kitendo cha wao kupanda SGR kwenda Dodoma tayari itakuwa ni moja kati ya burudani ya ambazo ndo tunaendelea hiyo. Yes. Kiukweli unajua tunapoongelea urafiki, sijui mnaongelea kwa picha gani. Mimi rafiki zangu nishasema miaka nenda rudi, marafiki zangu wanatoka kwenye familia yangu, mume na watoto. Nimeongeza sana ni mama yangu. Kwa hiyo wengi tunakutana kwenye kazi. Kwa hiyo wasanii watakuwepo ambao ni wafanyakazi wenzangu sasa. Kwa hiyo watakuwepo, na kadri muda unavyozidi kwenda tutaendelea kumention wasanii gani watakuwepo kwenye hiyo program. Na kwa nini Mwanza? Kwa sababu hii program nimewalenga zaidi wafanyabiashara na sio kitu ambacho nimewalenga wasanii. Kama wasanii wataamua kusupport, kwa sababu sasa hivi wasanii wengi na wenyewe ni wafanyabiashara, itakuwa ni kitu kizuri zaidi, na nitafurahi sana nikipata support kutoka kwa wasanii wenzangu. Lakini wasanii ambao tunaenda nao tayari wapo, na nadhani Mungu akipenda kuanzia kesho tutaanza kuwa mention watu ambao watakuwepo. Kwa hiyo narudi pale pale Mwanza, kwa sababu ni jiji kubwa, linavutia, linakuwa kwa kasi sana. Mimi nimefika Mwanza 2021 mwishoni, mpaka sasa hivi ni 2024. Mwanza inakuwa kwa kasi yani. Kwa hiyo instead of kuendelea kubanana Dar ambapo yani watu wamezaliwa Dar, wamekulia Dar, yani kila kitu chao Dar, nadhani pia kuna umuhimu sana wa kutoka Dar na kwenda sehemu nyingine kuona culture za sehemu nyingine na wenzetu kule wakoje, wamebarikiwa kitu gani. Kwa hiyo naona sio kitu kibaya, na ndio maana nimechagua na Mwanza, licha ya kwamba mimi tayari huyo simba nishamuona, nishakula lunch kwenye boat, nishakula breakfast kwenye zoo. Nataka hivyo vitu vyote na wenzangu pia wa experience waweze kupumzisha akili, lakini at the same time tupate elimu kama ambavyo tumesema.